Msamaha wa dhambi ikiwa ni part 5. Nafikiri tulikuwa tunaenda na mtiririko ambao tulikuwa tunajiuliza, je, mwamini anaweza kutenda dhambi? Na kama akitenda dhambi anatakiwa afanye nini? Haleluya.
Amen.
Na tukakuwa na swali lingine kwamba na Mungu, mwamini akitenda dhambi Mungu anamtazamaje? Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa mwamini ametenda dhambi, Mungu kama baba, Mungu ambaye ni baba yake mwamini anamtazamaje mwamini? Haleluya.
Amen.
So tulikuwa tunaenda na huo mtiririko kwamba mbele za Mungu Biblia inatueleza wazi kwamba mwamini hana hatia ndani yake mbele za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Tuliona kwamba ama tunaona kwamba mwamini hana hatia ndani yake mbele zake Mungu au ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Ndani ya Kristo maanake mwamini hana hatia, anaonekana mbele za Mungu akiwa hana hatia. Haleluya. Na tuliona kwenye Waefeso mambo haya yakisema hivyo.
Hallelujah.
So hatia sio kitendo cha mwamini. Hatia sio kitendo cha mwamini. Hatia sio kitendo cha mwamini. So Mungu ndiyo amechakua asiwe na hatia mbele zake ndani ya Kristo. Ni Mungu ambaye amechakua mwenyewe. Ni Mungu ambaye amechakua mwenyewe kwamba ni Mungu ambaye ama ni Mungu ndiye amechakua asiwe na hatia mbele zake ndani ya Kristo. Na tuliona kwamba alituchakua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ulimwengu gani? Kristo. Haleluya. So alituchakua kabla ya Kristo kuja duniani kwamba tuweze kuwa ndani yake.
Hallelujah.
So kuona una hatia ni matokeo ya maarifa ulio nayo. Ukiona mtu anajiona kwamba ako na hatia ndani yake, manake ni maarifa aliyo nayo. Haleluya.
Hallelujah.
Kuona una hatia ni matokeo ya maarifa ulio nayo. Na watu wengi kwenye madhehebu nyingi utaona kwamba wanajihisi, wanajiona ndani yao kwamba hawafai, hawastahili, kwamba wako na hatia hata mbele za Mungu. Tukaona kwamba tunaona kwamba kama ni hivyo unajiona wewe, maana yake ni maarifa ulio nayo. Haleluya.
Amen.
Ni maarifa ulio nayo, ni maarifa ambayo uko nayo yanakusababisha wewe kujiona hivyo. So haijalishi ukoje wewe, haijalishi ukoje wewe, wewe hauna hatia. Haleluya. Na unahitaji kujiona kama vile ambavyo Kristo anavyokuona.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanajitafsiri tofauti, yaani wanajitafsiri kama yaani wanajitafsiri walivyo vile wanavyojiona wao, hawajitafsiri kama Kristo anavyowaona. Haleluya.
Amen.
Na mwamini anahitaji kujiona kama vile ambavyo baba yake anavyomuona. Haleluya.
Amen.
Hufai kujiona vile wewe mwenyewe unajiona. Unajiona kama vile neno linasema kukuhusu wewe. Neno kama linasema hauna hatia, unahitaji kujiona hivyo. Haleluya.
Amen.
So kujiona hivyo ni kujifanya nini? Kujitanganya mwenyewe. Ukijiona kwamba una hatia, maanake unakuwa unajitanganya. Haleluya. Maana kama Mungu amesema wewe hauna hatia, wewe ni nani ambaye utakanusha kile ambacho Bwana amesema?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukijiona kwamba uko na hatia, maanake unakuwa unajitanganya wewe mwenyewe. So je, Mungu anafanya nini? Ana jambo kinyume na wewe? Mungu ana jambo kinyume na wewe? Mungu ana jambo kinyume na wewe? Mungu ana jambo lolote kinyume na wewe? Tutakuta tupate swali kwamba hapana. Haleluya.
Amen.
Mungu hana jambo lolote kinyume na wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hana mti, hana ile kitu tunaita mti. Nasikia wanadamu wanasema mimi niko na mti mbaya, niko na mti, sina mti, sina mti. Haleluya.
Amen.
Nimekutana na fulani lakini sikuwa na mti. Mungu yeye hana mti. Hana mti. So Mungu hana hasira kwako. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hana hasira kwako. Hasira za wanadamu zinachomoka kwenye nia zao, lakini Mungu hana Hana hasira ndani yake. So Mungu hana hasira na wanadamu ama hana hasira na muamini. Haleluya. So mbele zake Mungu, Mungu anapomwona muamini hata licha kuwa amekosea, Mungu hana hasira kwa sababu hasira ni tunda la mwili, tunda la kimwili, so si tunda la kiroho.
Amen.
Haleluya. So manake kama Mungu ni roho na tunda la roho la kaa kwake, manake hawezi akawa na hasira ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu hana hasira ndani yake, wala hana hasira na muamini. Hana hasira na muamini. Mungu hakikuangalia, anaona hauna hatia. Haleluya.
Amen.
Tuliuliza, je, mwamini anaweza kutenda dhambi? Ehe, tumeona tukauliza, na kama akitenda dhambi anatakiwa afanye nini? Haleluya.
Amen.
So tukauliza mbele, je, Mungu anakuonaje wewe wakati umetenda dhambi? So kama vile Mungu anavyokuona, yani vile Mungu anavyokuona hivyo ndivyo na wewe unastahili kujiona. Haleluya.
Amen.
So Mungu akikuangalia anaona hauna nini? Hatia. So hivyo hivyo mimi mwenyewe ninapojiangalia katika Kristo najiona sina hatia. Haleluya.
Hallelujah.
Sina hatia mbele zake. So Mungu anafanya nini? Mungu anapotutazama sisi anaona kazi ya uumbaji. Haleluya.
Amen.
Mungu anavyotutazama anaona kazi ya uumbaji. Hapa sizungumzii uumbaji wa Adamu, uumbaji wa kimwili. Nazungumzia uumbaji ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Anaona kazi ya uumbaji wake. Anaona kazi ya uumbaji wake ndani yetu tukiwa ndani ya Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
So unaweza kukosea na Mungu hakuoni hivyo. Haleluya. Yaani wakati umekosea, Mungu anajua vizuri kabisa umekosea, lakini Mungu hakuoni katika yale makosa, anaona kazi timilifu aliyoifanya ndani yako. Haleluya.
Hallelujah.
Anaona kile ambacho amekifanya. Anaona kile ambacho akifanya. So unaweza ukakosea, lakini Mungu yeye atakuona tofauti. Wanadamu wakikosea wanajiona katika yale makosa. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ukikosea, wewe utajiona katika makosa, lakini Mungu atakuona wewe tofauti na vile wewe unavyojiona. Haleluya.
Hallelujah.
So Mungu hakuoni hivyo, maana hayo ni makao yake tu. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unapokosea, elewa kwamba Mungu, wewe ni makao ya Mungu. Haleluya.
Amen.
So Mungu anakaa ndani yako na Mungu ana uwezo na ana nguvu za kuweza kutakasa. Haleluya.
Amen.
So ikiwa anakaa ndani ya nyumba, wakati nyumba inachafuka, manake ni wajibu wake ku make sure nyumba iko safi. Haleluya.
Hallelujah.
Hata nyumba tunazoishi hivyo ndivyo tunavyofanya. Nyumba haiwezi ikajiosha, bali ni sisi wenyewe tunaisafisha. Haleluya. So kuna makao ya ndani ya milele Mungu amefanya na anakaa pale.
Hallelujah.
Kuna makao ya ndani ya milele na Mungu na Mungu amefanya na anakaa pale. So Mungu amefanya makao ya milele ndani yetu. Haleluya. Ni makao ya milele.
Amen.
So Mungu sio kazi yake kutazama matendo ya watu. Sio kazi ya Mungu kwanza kufuatilia matendo ya watu na kuyahesabu kama vile ambavyo watu wengi husema. Haleluya.
Amen.
Maana kama Mungu angekuwa anahesabu vitendo vya watu, sijui ataandika, angekuwa ameandika hata amechoka. Haleluya.
Amen.
Iko hivi, haina maana kwamba Mungu haoni, Mungu anakuona unachokifanya na anajua vizuri umekosea. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sasa linapokuja suala la kuwekea uzito ulichokifanya, Mungu anakuwa tofauti na mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu ukikosea, atawekea uzito kwa kile ambacho umekosea, kwamba atahitaji upate adhabu. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Licha kuwa wanakosea, Mungu anapatiana usita wa Mungu kwa kosa ambalo wewe umelikosea kama mwamini, ni yeye kutokuhesabia hiyo dhambi. Haleluya. Ni yeye kutokuhesabia adhabu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Aleti adhabu kwako. Haleluya. So haina maana Mungu ni kipofu kwamba haoni vitendo vya wanadamu.
Hallelujah.
Anaviona, lakini namna anavyoviona kwake yeye ni tofauti na vile ambavyo wewe mwenyewe utajiona. Haleluya.
Amen.
Yeye anaona tofauti kwa sababu ni yeye aliye na uwezo wa kusaidia wewe kutoka katika hiyo hali. Huwezi ukajisaidia. Haleluya.
Amen.
Vipi kama Nitafanya ubaya kesho. Je, Mungu anaonaje? Haleluya. Kama yani vipi kama nitafanya ubaya kesho? Mungu anaonaje? Pato yuko pale, wewe hauna hatia mbele zake ndani ya Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani vipi kama nitafanya ubaya kesho? Je, Mungu ananionaje? Ni kwamba bado yuko pale pale. Haleluya.
Amen.
Kwamba wewe hauna hatia mbele zake ndani ya Kristo. So unaweza kuwa na hatia mbele za wanadamu wenzako, lakini sio kwa Mungu. Haleluya. Mbele za wanadamu wenzako unaweza ukawa na hatia, lakini mbele za Mungu hauna hatia. Haleluya.
Amen.
Anaona kazi ya mikono yake, anaona kazi ya uumbaji, anaona nguvu ya sadaka. Haleluya. Anaona nguvu ya sadaka. Tusomee Waibrania 8:10 kuendelea kidogo. Hebrews chapter 8 verse 10.
Waibrania 8 mstari wa 10 inasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Nafikiri alinukuu kwenye Yeremia.
Yeah.
Amenukuu kwenye Yeremia, ehe.
na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Alafu mbele.
10, 11 11 inasema, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
Yes. Haleluya.
Amen.
So Mungu katika Agano Jipya ameweka sheria zake katika fikra au katika nia zetu. Haleluya.
Amen.
Katika nia zetu. So watu so ameweka sheria zake ndani ya waamini yani. Haleluya. Ndani ya waamini, ndani ya waamini. Anasema nitawapa sheria. So zile sheria sio matokeo ya kuomba. Haleluya. Si kitu ambacho tunakiomba ili tukipokee. Tulipokuwa tukichambua, tukiangalia kule nyuma, tunaona kwamba ule uzao mpya ndani yetu Mungu ameweka ndani yetu. Haleluya. So kila ambacho Mungu ameweka, yani ule roho wa uzao mpya aliye ndani yangu ni the same na roho wa uzao aliyo ndani ya mwingine. Haleluya. Maana tumepokea roho moja, tumepokea roho wa Mungu.
Hallelujah.
Ndio anasema kwamba walio wana wa Mungu wanaongozwa na roho wa Mungu. Haleluya. So manake roho ya uzao mpya inajua. Haleluya. Haihitaji kufundishwa. Haleluya.
Hallelujah.
So nitaweka sheria zangu. Alikuwa anazungumzia mambo ya uzao mpya ndani ya wanadamu. Haleluya. Wale ambao watafanya nini? Watakuja kumwamini Yesu Kristo katika ufufuo wake. Manake roho ya uzao mpya haihitaji kufundishwa kumjua Mungu. Haleluya. Tayari roho ya uzao mpya inajua kila kitu, inamjua Mungu, maana tumesaliwa katika mbegu isiyoharibika, ambayo neno la Mungu. Maanake Mungu anakaa kwenye hiyo roho. Haleluya.
Hallelujah.
So tukija kwenye roho, hakuna mtu atafundisha mwingine kutokana na roho. Lakini tukija kwenye nia zetu, nafsi zetu, ndio zinahitaji kuelimishwa kile ambacho tulipokea katika roho. Haleluya. So tukija kwenye roho zetu sisi tuliozaliwa mara ya pili, zote siko equal.
Hallelujah.
Haleluya. Zimepokea kitu kimoja, asihitaji kufundishwa, asihitaji wewe uniambie mjue Mungu. Roho yangu inamjua Mungu, roho ya yule mwingine inamjua Mungu, ya yule mwingine inamjua Mungu. Kila ambacho kinahitaji kufundishika kipate kumjua Mungu, na hasa ni nia zetu. Haleluya.
Hallelujah.
Nia zetu. So nia zetu zinahitaji kujitiisha kwa kila ambacho tumekipokea katika roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. So anasema nitafanya nini?
Hallelujah.
Atasiandika sheria zake katika mioyo. So roho zao, kwenye roho zetu kumeandikwa sheria za Mungu, ama kwenye roho zetu manake kuko na sheria za Mungu pale. Haleluya. So mwanadamu anafanya nini? Muamini Roho ya uzao mpya inajua cha kufanya, lipi ifanye, lipi isifanye. Haleluya.
Amen.
Roho ya uzao mpya haihitaji kuambiwa usifanye hii. Roho ya uzao mpya haihitaji kuambiwa fanya hii, inajua cha kufanya. Ndio sababu tunapoendelea kujifunza tuliona kwamba roho ya uzao mpya ndio inayomuongoza mwamini. Haleluya. So kabla ya mambo mengine, roho ya uzao mpya huwa inajua cha kufanya. Roho ya uzao mpya huwa inajua ni nini nifanye, ni nini nisifanye. Haleluya.
Hallelujah.
Shida inatokea kwenye nia zetu wakati ambapo zinakinzana na roho zetu. Haleluya.
Amen.
So nia zetu zinahitaji kuelimishwa katika neno la Bwana ili kwamba ujumbe unapotokea kwenye roho zetu, nia zetu zinapokea kwa haraka. Haleluya. So kazi ya Roho Mtakatifu ni kuja kukubaliana na roho zetu.
Amen.
Haleluya. So, wanakubaliana, kunakuwa na ushuta wa pamoja, ushuta paja kwamba hiki kitu kiko sawa.
Hallelujah.
Haleluya. Na pia tulisema kwamba before kitu kitokee, roho yako inakuwa tayari imeshaona.
Amen.
Haleluya. Kabla tukio kufanyika, kabla lolote kufanyika, roho ya mwanadamu inakuwa imeshaona tayari. Haleluya. Inakuwa imetangulia kuona. Wewe utapata confirmation baadaye, ama jambo linatokea, lakini roho yako ilikuwa imeshaona. Haleluya. Na tuseme kwamba roho ya mwanadamu inaweza siku zote inakuongoza. So nafsi yako inaweza ikawa kwenye machafuko, inaweza ikawa kwenye nini? Inaweza ikawa kwenye changamoto ama ikawa kwenye masumbufu mengi. So shida ambayo inafanya hatupokei kutoka kwenye roho zetu, tunafikiria roho inakuongoza tu wakati jambo linaenda kutokea, ati roho inakuongoza tu penye kuna sensitive. No, roho inakuongoza daily. Haleluya, kila wakati. Sasa shida, roho inapotoa maongozi, maongozi yanafaa yapokelewe kwenye nia zetu. Haleluya. Sasa nia ya mwanadamu ikiwa imejaa machafuko, imejaa imejaa fumbi la historia fulani, limejaa mambo, limejaa misukosuko humo ndani, masumbufu. Manake wakati roho inaachilia ujumbe, nafsi yako itakuwa iko kwenye masumbufu, manake haitaelewa, haitapokea na haita hata sikia. Haleluya. Haitaweka usikivu kwa kile ambacho roho inapeana. Haleluya. So utapaki kana kwamba uongozi, lakini ukweli ni kwamba unaongozwa kila siku.
Hallelujah.
So utasikia mtu anasema, kai, hili jambo limenikuta tu off cut, limenikuta tu, yani limenikuta tu kabla, limenikuta tu kabla, yani nimeshangaa. Ukweli ni kwamba hakuna jambo limekukuta hivyo. Haleluya. Kila kitu mwamini huwa roho yake inakuanga imeshashuhudia. Sasa kama watu ambao hawajaamini Injili, unasikia mtu anakuambia hili jambo hata kabla halijafanyika nilikuwa na uzito kwenye moyo wangu. Haleluya. Maanake roho yake ambayo haijaamini bado inamuongoza. Haleluya.
Hallelujah.
Bado inamuongoza. So muamini, mtu aliyeumbwa ili kwamba aongozwe na roho yake. Haleluya. Aongozwe na roho yake. So roho ni inamulika, inaona, inajua cha kufanya, inajua nini kitafanyika kesho. Roho inaona kila kitu. Yaani inaona, maana Mungu anakaa pale. Haleluya.
Hallelujah.
Ameifanya namna kwamba inajua nini kitafanyika kesho. So shida ni kwamba nia zetu zinakuwa kila siku zinachanga, tuna interact na watu wengi, tunakuwa kwenye masumbufu. Ndio unaona Mungu anamwambia Samueli kwamba utamlilia Sauli mpaka lini? Kwa sababu wakati Samueli anamlilia Sauli, hawezi akapokea ujumbe, hawezi akapokea message, hawezi akaongozwa kwa sababu amejaa masumbufu, masikitiko kwa ajili ya kumlilia Sauli. Haleluya. So anakuwa kwenye hali ya masumbufu. Maana unajua mtu akikwambia kwa nini, mbona, yani utaendelea kumlilia mpaka lini? Wewe ukisikia mtu, yani kwenye maombi ya Samueli ilikuwa ni malalamiko. Haleluya. Mungu fanya hivi. Oh, yani anamlilia kila saa. So unakuta hata Hana hawezi akaweka usikifu kila Mungu anataka afanye, kwa sababu moyo wa nia yake imejaa masumbufu, haija relax. Haleluya.
Hallelujah.
So Mungu siku zote anataka tuwe katika utulivu ili kwamba tuweze kupokea kutoka kwenye nia zetu. Haleluya. Nimewahi kupata kwamba ama nimewahi kujifunza hili. Unajua hata ukiwa kwenye makelele, unajua masumbufu ambayo tunazungumzia si makelele. Unajua ndugu, unaweza kuwa kwenye makelele za kawaida, watu wanapiga makelele, pu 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 pu, wao wanapiga kelele, lakini ujue wakati roho yako, kwa sababu siku zote napeana maongozi, Unajua ukiwa sensitive kwenye nia yako, watu wanapiga kelele lakini wewe unapokea ujumbe. Nia yako inapokea mtiririko wa roho, maongozi inatiririka. Ndio watu wanapiga ya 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 ya, yaani kelele zimejaa, lakini wewe uko connected. Haleluya. So masumbufu ambayo tunazungumzia hapa si kelele za nje. Haleluya. Wewe unaweza kuwa unapiga kelele huku nje, lakini mimi napokea kutoka kwenye roho yangu. So sizungumzii kelele, nazungumzia mahangaiko, masumbufu, kukosa amani ndani ya moyo wako. Haleluya. Huenda kujiuliza, ndio sababu Biblia inasema kwamba usihangaike na kuwa na wasiwasi utakula nini na nini na nini. Haleluya. Kwa sababu ukishafikia pale nitakulaje, nitafaje, obvious hautasikia maongozi ya Mungu anavyokuongoza. Haleluya. Hey, unasikia sasa hapo utafanyaje? Yaani moyo wako unajaa mahangaiko. Ukiingia kwenye mahangaiko unakuta kwamba hautakuwa na uwezo wa kusikia kutoka kwenye roho. Haleluya.
Hallelujah.
So Agano Jipya ni kile alichokifanya. Haleluya.
Amen.
Agano Jipya ni kile alichokifanya Mungu ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Agano Jipya ni kile ambacho amekifanya Mungu ndani ya Kristo. Na katika Agano la Kale ni nini? Ni Agano la Kale limejaa, yani limejaa mambo tofauti na mambo ya Agano Jipya. Haleluya. Unaona Agano la Kale unaweza usipofanya hivi, yani limejaa mambo, limejaa mambo ambayo ni kanuni za kawaida, kanuni za kimwili. Haleluya.
Amen.
Limejaa mambo tofauti ndani yake. Lakini Agano Jipya ni kile ambacho Kristo amefanya. Agano la Kale bado kitu hakijafanyika. So hebu soma mstari wa 11 kwa Ibrania.
Mstari wa 11 nasema, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake.
Na jirani yake. Haleluya.
Amen.
Yani katika Agano Jipya. Haleluya. Hii ni mambo katika Agano Jipya. Kila mtu na jirani mmoja yuko yani for example kila mtu na jirani yake. Kuna mwingine ako huku, kuna mwingine ako pande hii, kuna mwingine ako pande hii. Haleluya.
Hallelujah.
Jirani yetu, wacha tuseme mmoja ako Tanzania, mwingine ako Uganda. Hao watu wote ambao wamemwamini Kristo wamepokea roho wa uzao mmoja kutoka kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Ama kutoka kwa Mungu. So wote tunaitwa majirani, yani wapande hii wapande hii. Biblia inatuita majirani kwa sababu sisi tuko katika familia moja ya Kristo na tuna share one identity. Haleluya. Tuna share one identity.
Hallelujah.
So tumeumbwa sehemu moja, tumeumbwa kutokea kwenye sehemu moja, tumeumbwa kutokea kwenye sehemu moja. Haleluya.
Amen.
Hakuna mwenye ameumbwa tofauti na mwingine. Haleluya.
Amen.
So hawatafundishana, maana yake tuna sheria tuna sheria ndani yetu ya ambaye ni sheria moja ile ile. Haleluya. Sheria moja ile ile, si tofauti ya huyu tofauti huyu ya tofauti, hapana. Haleluya.
Amen.
So tunashare kitu kile kile, hatutafundishana, maanake tunashare kitu kile kile. Haleluya.
Amen.
Roho aliye ndani yangu, roho aliye ndani yako ni yule yule. Haleluya.
Hallelujah.
Hawajakawanyika. So sheria zimeandikwa kwenye mioyo yetu ambazo zimetoka kwa Kristo. Haleluya. So tunashare roho mmoja, tunashare roho moja.
Amen.
Roho wa uzao mpya ni mmoja. Ametokea kwa kitu kimoja. Ni kama vile ambavyo watoto ambao wamezaliwa na baba na mama mmoja. Haleluya. Wanashare identity moja. So tumepokea roho mmoja kutoka kwa Kristo, alafu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Haleluya.
Amen.
So hatuwezi tukakinzana. So tumeshare roho moja. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani kama kusema tunashare kikombe kimoja. Haleluya.
Amen.
Tunakunywa kwa kikombe kimoja. So Baba na sisi zote, sisi ni nyumba ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sisi ni nyumba ya Mungu. So kwenye roho yako huwezi kumwambia roho aliyoko kwa mwingine mjue Baba au mfahamu Baba. Haleluya.
Amen.
Yaani kwenye roho yako huwezi kumwambia roho aliyoko kwa mwingine mjue nani?
Bwana.
Bwana. Haleluya.
Amen.
Mna ufahamu ule ule katika roho zenu.
Haleluya.
Amen.
Narudia. Katika roho zetu, sorry. Kwenye roho yako huwezi kumwambia roho aliyoko kwa mwingine mjue Bwana. Mna ufahamu ule ule katika roho zenu ama katika roho zenu. Haleluya.
Amen.
Yaani katika roho yangu huwezi kuambia roho yako mjue Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
So mahali ambapo tunahitaji kumjua Bwana ni katika nia zetu, kwenye nafsi zetu. Haleluya.
Amen.
Hapo kuna watu, unajua nafsi itaumbiwa automatically na neno la Mungu ndani yake. Haleluya. So nafsi ni kitu ambacho kinapokea. Roho imesaliwa lakini nafsi inapokea. Haleluya. Na kama nafsi ama nia kazi yake ni kupokea, inamaanisha kwamba tunahitaji kufundishana.
Amen.
Tuko pamoja? Kwenye wapi? Nia zetu. Kwa sababu namna wewe unapokea na namna mimi ninapokea ni tofauti. Haleluya. Ndio sababu tunatofautiana kwa ufahamu. Tuko pamoja? Roho hahitaji ufahamu, nafsi ndio inahitaji ufahamu. Haleluya. Sasa kwa sababu kupokea ni tofauti, kila mtu anapokea tofauti, maanake kuna ufahamu nao zaidi ya mimi. Haleluya. So nitahitaji kupokea maarifa zaidi na ufahamu kutoka kwako. Haleluya. Ndio sababu tunafundishana, lakini roho haiwezi, roho iliyoko ndani yangu haiwezi kuambia roho iliyoko ndani mwako kwamba mjue Bwana. Haleluya.
Amen.
Roho zetu zinamjua Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
So hapa anaposema hatutafundishana, anamaanisha katika roho zetu. Haleluya.
Amen.
Anaposema hakuna mtu atamfundisha mwingine, manake anamaanisha kwenye roho zetu. Haleluya.
Amen.
Hakuwa anamaanisha, unajua by the way watu huwa wanakwama pale. Mtu anasema ya Biblia inasema hatutafundishana. So unataka kunifundisha kama nani? Haleluya. My friend, alikuwa anamaanisha tofautisha, kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Haleluya.
Hallelujah.
So Mungu anataka nafsi zetu pia. Mungu anahitaji nafsi zetu, Mungu anahitaji pia mili zetu. Haleluya.
Amen.
Hakuna, by the way, unajua injili ikihubiriwa, injili inafaa ihubiriwe yote. Haleluya.
Amen.
Injili inafaa ihubiriwe yote, kwamba Mungu anataka roho yako, anataka nafsi yako na anataka mwili wako. Haleluya. Ya, hakuna kitu Mungu anachukia. Aya, nikuja hivi. Mungu amekuokoa. Aliokoa roho, sawa. So hakuokoa nafsi na hakuokoa mwili. So ameokoa roho. Sasa anahitaji kulingana mpangilio wake, nafsi yako inafaa ipokee kutoka kwa roho na mwili wako upokee kutokea kule. Haleluya. Sasa Mungu anataka uhubiri injili. Eh? Utahubiri kama huna mwili? Utahubiri kama huna ufahamu? Sasa unahitaji maarifa na unahitaji ufahamu wa yale maarifa, na maarifa yaliyo sahihi, maarifa ya kweli. Haleluya.
Amen.
So kama lengo la Mungu ni injili ihubiriwe, maanake nataka kuona mtiririko. Kama lengo la Mungu ni injili ifikie watu wote, maanake kwanza ilimlazimu akuokoe kwanza. Haleluya. So anakuhitaji wewe kupokea maarifa kwenye nia yako, ipate elimu iliyo sahihi. Haleluya.
Hallelujah.
Alafu upate ufahamu wa yale maarifa uliyo nayo. Alafu anahitaji mwili wako ishi miaka nyingi ili uhubiri injili kote kote. Haleluya. So Mungu anajali roho, nafsi, anajali mwili.
Hallelujah.
Haleluya. Je, Mungu anahitaji uwe na pesa? Yes. Haleluya. Mungu anakuhitaji uwe na pesa. Nimekuwa nikijifunza leo sana nikashangaa sana. Yaani Mungu atakusaidia, atakupa njia ya wewe kupata pesa. Yaani Mungu atakufundisha, atakusaidia njia ya kupata pesa, alafu atakufundisha namna ya kutumia hizo pesa. Haleluya.
Amen.
Unajua by the way, watu wamefundishwa kwamba wakati mwingine tunahubiri, tunakuta mambo mahali watu wanasema kwamba Mungu ako against na pesa. Haleluya. No. Okay, nilikuwa nikijifunza leo tunashangaa. Unaona watu fanya utafiti. Unaona kwenye Biblia watu waliokuwa wanakufa haraka ndio watu waamini. Nazungumzia waamini, sana sana waamini. Waamini ambao walikuwa wanakufa kwa haraka ni wale ambao walikuwa fukara.
Hawana kakitu. Na kwenye Biblia watu ambao walikuwa wanaishi muda mrefu ni watu walikuwa na kakitu. Haleluya. So inamaanisha Mungu anataka tuwe na do. Unaona kisa cha Lazaro na tajiri. Unajua Biblia iko wazi. Inasema nani alianza kufa? Unajua hii haina maana ati Lazaro alipokufa tu pap ati automatically tajiri na akamfuata. Hapana. Huyo alikuwa anaeleza mfano, lakini ukistart hiyo mfano ni kwamba Lazaro mwanzo inamtaja Lazaro. So karakta ya Lazaro manake kama alionekana kwa kifua cha Ibrahim, manake alikuwa ni mtu aliye mwenye haki. Haleluya. So alitangulia kufa. Hebu ujue Biblia inamtaja hivi wakati ona inamtajaje? Hebu nisomee Luke chapter 16 verse 22. Luke chapter 16 verse 22. Uone kitu kidogo hapo. Luke 16 24, 22.
22 nasema, ikawa yule maskini alikufa.
Hapo tu. Huko mwanzo akianza kuongelea Lazaro na tajiri, aiti Lazaro haitwi maskini, lakini anaitwa maskini mwisho wa siku zake kuishi duniani. Haleluya. So mwisho wa siku za Lazaro anaitwa nani? So tunamuona kwamba Lazaro mwisho wake alijitambua kama maskini, akasahau utambulisho wake wa kwanza alikuwa anaitwa Lazaro mwenye haki, Lazaro mwana wa Mungu. Haleluya. Sasa mwisho wa siku zake anajitambua Lazaro mwenyewe, anajitambua kama yeye maskini. Haleluya. Maanake Lazaro hakuwa na kakitu. Haleluya. Ni mtu ambaye alikuwa hana kakitu. Lakini huyu ni tajiri, ona yeye ameishi muda mrefu. Haleluya. Kwa sababu alikuwa na hela. Ndio sababu anajifunza nini? Kwamba Sulemani alipogundua kwamba yeye hatapata uharibifu mbele za nani? Za Mungu. Haleluya. Maana alikuwa ameamini katika hati ya Bwana. So yeye alipogundua kwamba Mungu hatamhesabia hatia, hatapata uharibifu, akawa na bidii ya kutafuta hela. Shida tu ni kwamba alikuwa anatolesha watu koti mara mbili, lakini aliweka bidii ya kutafuta nini? Hela. Waamini wengi kwa hiyo acha nikwambie, kama una hela hutaishi miaka nyingi. You need money. Hallelujah. Fanya tu utafiti. Watu wenye hawana hela, stress itakuwa. So licha kuwa uko ndani ya Kristo, Mungu anataka pia uwe na hela ndio uishi maisha marefu, ndio uishi maisha, uishi miaka nyingi. Haleluya. Unajua ukiwa na hela kuna stress utakuwa nazo kwa sababu ya hela. Unajua kuna vitu utafanya kwa urahisi. Unajua unaweza enda chini. Ha? Unajua unaweza kula vile unataka. Lakini kama huna kakitu, hata utahubiri. Wakati unataka kuhubiri injili unafikiria nini? Nyumba itafungwa. Ni saa ngapi utakuwa na usikivu kwa sauti ya Mungu wakati ambapo unawaza nyumba kutofungwa? Wakati unawaza vile utapata hela. Unajua mtu ambaye anatafuta kupata hela na mtu ambaye ameshapata hela na anaendelea kuongezea ni watu wawili tofauti. Mtu ambaye hana kakitu anang'ang'ana kutafuta kwa mahangaiko na mtu ambaye amepokea. So tunapoomba tuwe na in our mind kwamba Mungu anataka pia tuwe na hela ili tupate kuishi miaka mingi tukihubiri Injili. Haleluya. Mungu hataki tuishi miaka kidogo. So ndio sababu nimesema Mungu anataka roho yako, anataka nafsi yako na anataka mwili wako. Na katika mwili utaishi miaka mingi, wacha tuseme huna hela, utaishi miaka mingi ukikula nini? Eh?
Mwili utadhoofika mapema.
Yes. Mwili utadhoofika mapema, utakonda. Mwishowe tukusike.
Haleluya.
Amen.
So kama Mungu anataka injili ihubiriwe, maana yake anataka nafsi yako ipate elimu ya kutosha. Baada ya kupata elimu ya kutosha, anakuhitaji wewe kuishi miaka mirefu. Anakuhitaji kuishi muda mrefu. Haleluya. Na kama anakuhitaji kuishi muda mrefu, anataka uwe na hela. Haleluya.
Amen.
Uwe na hela. Nilishangaa sana. Mungu anataka tuwe na hela. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua wakati mwingine tunaomba, lakini ikifikia Mungu anataka tuwe na hela, hiyo tunaweka kando. Lakini Mungu anataka tuwe na hela. So Mungu anaweza kukupatia knowledge, namna ya kupata utajiri. Haleluya.
Amen.
Ndio tukasema kuwa na ufahamu ni zaidi ya kuwa tajiri. Kupata ufahamu. Haleluya. Baada ya kupata ufahamu, Mungu akusaidie, akufundishe namna ya kupata hela. Alafu akufundishe namna ya kuzitumia zile hela. Haleluya.
Mm.
Si umepata hela alafu unakuwa mtu mjinga. Unajua Mungu hataki tuwe wenye haki ambao ni wenye haki wajinga. Anataka tuwe wenye haki ambao ni wenye haki walio na ufahamu wa kutosha. Haleluya.
Amen.
Wenyewe waamini, by the way, waamini wengi wamedhoofika. Sasa injili kama yenye imekuwa hapo nyuma, tofautisha sasa. Unaona chenye nasema? Injili ya unauza kila kitu na paki wawe haya una kakitu. Utahubiri na injili vipi? Utaishi miaka mingi aje? Na Mungu anataka injili ifike kote kote. Sasa utafikishaje injili? Sasa angalia kwamba ni wewe Mungu amekutegemea. Haleluya.
Mm.
Unajua nani alihubiri miaka mingapi? No. 120. Wewe unafikiria alikuwa maskini? Nuhu alikuwa wanyama walikuwa na wao wa kutosha, mifuko. Si aliingia na wanyama kwa safina. So Nuhu alikuwa amejitosheleza. Alikuwa kochonjo. Tutakuja kujifunza huko mbele, utakuja kushangaa sana. So pata maarifa, pata ufahamu kwa ajili ya kupata hela. Haleluya.
Amen.
Ya, weka bidii pia kwa, yani unapoweka bidii kwa mambo ya Mungu, unaweka bidii pia kwa mambo ya kukua na hela. Haleluya.
Mm.
Namna ya kupata hela. Sisemi kuipa. Haleluya. Yaani usiwe mwamini mjinga. Huko nyuma tulikuwa tunafundishwa waamini wajinga. Yaani wewe ni kukaa tu. Nani atakulisha by the way? Kutoka kwa Biblia from mwanzo watu walikuwa wanakula. So wewe unataka kukula wapi? Adamu anaishi miaka mingi, alikuwa na doo. Yaani alikuwa amejiweza. Vitu zilikuwa, alikuwa ako chonjo. Chunguza hao watu wameishi miaka mingi, hawakuwa wafukara, hawakuwa maskini. Hawakuwa maskini. Haleluya. So Mungu anataka both, kila kitu, injili ihubiriwe full. Roho, nafsi na mwili. Na kama Mungu anataka mwili, mwili unahitaji kufaa.
Mm.
Mwili unahitaji kusafiri. Si ndio?
Mm.
So
Mm.
wewe unajua huwezi faa kama una nini? Mungu anahitaji uwe na afya nzuri. Yes. Utakuwa na afya nzuri una kakitu. Neno peke yake litakupa, kama neno linakupatia afya ya mwili, unanepa. Wale washakaona kwa nini walikonda? Si walitegemea neno peke yake. So neno alikuwa na uwezo la kuwapa nini? Afya ya mwili zao. Wakadhoofika, mwisho wakafanya nini? Wanakufa. Wamejinyima wakuli, wameuza kila kitu, wamepaki tu hivyo. Angalia maskini Lazaro vile wamekufa Shakahola. Maskini. Chunguza watumishi tu wenye, yani this is my humble prayer kwamba hapa watu wawe matajiri. Haleluya.
Amen.
Watu wawe matajiri. Injili kuwe nyepesi kwetu kuihubiri. Haleluya.
Hallelujah.
Angalia sasa kuna vitu nyingi tunahitaji kwenye huduma, lakini hela hakuna. Unahitaji mitambo mzuri, unahitaji vitu za kurusha sauti, wapi? Pesa hakuna. Haleluya. Unajua wachungaji wengi wanakufa stress. Wachungaji wengi huwa wanakufa mapema si kwa sababu ya nini, stress nyingi. Huduma imekuwa nzito kwake. Anafanya kila kitu kanisani, kila kitu ni yeye ndiye anafanya.
Mwenyewe hana hela, kanisani hawatoi, so anajitegemea. Sasa stress, akifikiria akikuja kukuasa mambo ya huduma, kichwa kinataka kupasuka. Sasa akija tu sasa ndio kwa familia yake kichwa kinaongezeka. Siku tu kidogo kapu makatika, fulani hayuko duniani, amekufa. Stress. Haleluya. So mwamini anaweza kutenda dhambi? Ndio. Haleluya. Hiyo ni pick yes. Hata si kutauti. Je, mwamini anaweza kutenda dhambi? Pick yes. Niangalie ni saa ngapi sasa hivi. Pick yes. Oh, sawa sawa. Na hebu soma mstari wa 12. Waibrania tu wenye ulisoma verse 8, chapter 8 12.
12 nasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Yes. Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Haikuwa ina ujue watu wanamaanisha hivi wakisoma pale kwamba Mungu ilikuwa atawasamehe dhambi alafu hawatawahi tena. Haleluya. Unaona? Unajua ukikaa kwenye huo mkao kwamba ukiniambia Mungu alitusamehe dhambi, manake ile siku niliamini alinisamehe siku ile, akaondoa dhambi zote. So senye nimeanza kutenda, manake lazima Mungu atazihesabu. Haleluya. So anaposema hiyo statement haina maana kwamba akisamehe leo wakatenda kesho hata wasamehe. Haleluya. Ni continuously. Haleluya. Kwa sababu Mungu anajua vizuri ukikosea leo akakusamehe leo, si anajua kesho utakosea bado. So kama msamaha ulikuwa wa leo peke yake, siku umepokea wokovu, so kesho utafanyaje? Utakimbilia wapi? Haleluya. Ndio sababu wengi wanafundisha kwamba kama umesamehewa leo, kesho ukakosea, adhabu iko juu yako. Haleluya. So hiki ni kitu cha milele. Haleluya. Ni continuously kwamba, hebu soma tena,
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao
nitawasamehe maovu yao. Ina maana kwamba hawatendi, wanatenda. Haleluya. Ni kitu bado wanaendelea kutenda.
na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Yes, nitawasamehe na sitakumbuka. Haleluya. So licha kuwa mtu amekosea, msamaha uko number 1. Haleluya. Number 2, Mungu hana record. Haleluya. So hauhesabiwi maovu uliyoyafanya. Si Mungu ni mwema jameni?
Hallelujah.
Yes. So anamaanisha nitamimina rehema zangu katika maombi yao. Haleluya. Wanapoomba rehema za Mungu zimetawala. Ya kwamba tunapoomba hakuna siku Mungu atasimama aseme no, haya maombi ambayo yametoka kwa huyu yamejaa uovu, haya maombi sitaikubali kwa sababu itakaa sawa. No, rehema zimemiminwa katika maombi yetu. Haleluya. Mungu unapoomba haangalii sababu ya kutokupatia, haangalii sababu. Rehema za Bwana zimemiminwa. Haleluya.
Hallelujah.
Swali, je, Mungu anaona dhambi zako? Haleluya. Hilo ndio swali lingine. Je, Mungu anaona dhambi zako? Wakati unakosea, Mungu anaona? Ni jibu kubwa sana. Yes. Haleluya. Ninapokosea, ninapotenda dhambi, Mungu anaona. Tuko pamoja? Mungu anaona. Ndio sababu anasema mstari wa 12, dhambi zao sitasikumbuka tena. Haleluya. Hebu nikuulize, kitu ambacho nakiona sitakumbuka kwa sababu ninaona.
Hallelujah.
Haleluya. Maana siwezi sema sitakumbuka tena wakati sioni. Ni kwa sababu ninaona ndio nimesema hata licha kuwa ninaona sitakumbuka. Haleluya. Wakati ulikuwa mwenye dhambi, Mungu akikuona wewe katika dhambi, katika uchafu wako, akakuokoa, ukaendelea, ukakuja ukakosea, Hatakumbuka kule nyuma ulikotoka. Haleluya.
Amen.
Anaona your future. Haleluya.
Hallelujah.
Anaona kule unakoenda. Tuko pamoja?
Hallelujah.
So Mungu hajasema mwamini hatendi dhambi. Haleluya.
Amen.
Mungu hajawahi sema au Mungu hasemi mwamini hatendi dhambi. Haleluya.
Amen.
Tuliona kwamba roho peke yake ndio haitendi dhambi. Haleluya.
Amen.
Lakini nafsi yako, mwili wako unaweza ukajikuta katika dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
So mwamini anaweza akakosea. So hakuna record ya dhambi za mwamini kwa Mungu. Haleluya. Hakuna record ya dhambi za mwamini kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Licha kuwa anafanya nini? Anakosea. Nafikiri hapo ikifikia hapo ndio wahubiri wengi ambao bado wamejaa sheria ama wamejaa dini hawezi wakakubali hiyo. Haleluya.
Amen.
Na sasa mtu akisikia hiki kipande chenye nimesema ata ninukuu vibaya, lakini anahitaji kujua ni wapi nimetokea. Haleluya.
Amen.
Nimetoka wapi ndio nikuja niseme hivyo. So lazima mtu akubali afundishwe kwa nini hakuna record ya dhambi za mwamini mbele za Mungu. Haleluya. Wewe ninapokuambia unanielewa kwa sababu umetokea mbali kufundishwa mpaka leo. Haleluya. Lakini ukifundishwa leo sitakwambia hayo kwa sababu itakuchanganya. Itabidi nikulete kwanza namna Mungu anavyosamehe watu. Haleluya. So nitakurudisha Agano la Kale. Tuko pamoja.
Hallelujah.
Nitakufundisha kutoka kwenye Agano la Kale bila ambavyo dhabihu za wanyama zilivyokuwa zinafanya. Haleluya.
Amen.
So hakuna rekodi ya dhambi za mwamini kwa Mungu. Ndio anasema hatakumbuka. Haleluya. Yaani hana kumbukumbu, hana rekodi ya mwamini anapotenda dhambi. Tuko pamoja? Hana kumbukumbu. Sisi ndio tuna kumbukumbu. Unajua sisi kama umeshainikosea miaka ya nyuma, ukakosea leo, ukweli kwamba ndaanzia wapi kukumbuka? Wacha nilete hivi. Dada, umeshainikosea miaka 3 nyuma, nikakusamea. Ukakuja kunikosea leo. Mimi kama mwanadamu nitafanyaje?
Kumbuka hiyo huko nyuma.
Lakini unakumbuka nilikusamea. Lakini obvious nitafanyaje? Nitakumbuka niweke pamoja. Nitakumbuka, hey, unakumbuka alinikosea tena. So amerudia tena. So na mimi nakumbuka. Lakini Mungu akumbuki chochote. Haleluya. Mpaka kwani tangu amekuokoa wewe hakumbuki dhambi zako. Haleluya. Au ukikosea leo, hawezi akasema, Mati, unajua penye nilikutoa. Unajua wewe. Unajua nilikutoa wapi? Unajua ulikuwa unakaaje? Unajua vile ulikuwa umenitusi. Unajua vile ulikuwa umenitukana, umenikataa. Unajua. So anaanza kukumbuka.
Tumenizoea sana.
Umenizoea sana. Sasa mahali imefika, umenifika kwenye kichwa. Umenifika kwenye kilele. Mungu hayuko hivyo. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hana hizo records na Mungu hayuko hivyo. Haleluya.
Amen.
Once amesamehe ni hivyo. So Kristo alipokuja duniani, Kristo alipofufuka, Mungu hawaoni waamini katika dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Wale ambao watu ambao Mungu anawaona katika dhambi ni wale ambao hawachaamini kwa sababu hawachamwamini yeye. Haleluya. Atawaona wanaokelea katika dhambi zao. Ndio sababu anasema nendeni. Haleluya. Nendeni mkawahubirie, nendeni mkawatoe katika dhambi zao. Lakini kwa muamini Mungu hamuoni katika dhambi kwa sababu tayari amemsamehe, amemuokoa. Haleluya. So hakumbuki kule alikokutoa, anakumbuka kile alichofanya kwako. Haleluya. Anaona alichokifanya. So mwitikio wa Mungu kwetu ni rehema za Mungu. Haleluya. Mwitikio wa Mungu kwetu ni rehema za Mungu. Hatoi saa hiyo rehema, alishatoa. Haleluya.
Amen.
Alishatoa rehema katika ufufuo wa Kristo. Katika ufufuo wa Kristo Mungu alishatoa nini? Rehema. Haleluya.
Amen.
Tumaliza na Tito 3:3 kuendelea kidogo. Tutakuja na part 6. Soma tu hiyo Tito, tutakuja kuelezea baadaye tukiendelea.
Tito 3 kuanzia mstari wa 3.
3.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa.
So hapo kabla ya wokovu.
Hapo zamani, Sasa tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Verse 4. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu, Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa.
Wema wake yeah. Yes. Oh. So ulipofunuliwa wakati gani? Wakati wa ufufuo wa Kristo.
Mstari wa 5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake.
Kwa rehema. So rehema zilitolewa wapi? Rehema zinakuwa halisi, zinaonekana kwenye ufufuo wa Kristo. Haleluya. So kwenye Agano la Kale rehema za Mungu zilikuweko bado, kitabu cha Mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tunaona rehema za Mungu wakati ambapo wana wa Adamu na Hawa na mke wake wamekosea, na Mungu apata anawafuatilia, anawafika basi. Haleluya. Ona, kama walikuwa uji, walijiona uji, Mungu akawafika vazi la mnyama.
Hallelujah.
So na sisi tumefikwa vazi ambao ni wokovu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Huoni ni rehema za Mungu? So hata sisi tulikuwa uji.
Amen.
So Mungu akatufika vazi la wokovu.
Amen.
Maanake akadhihirisha rehema zilizoonekana kitabu cha Mwanzo. Haleluya.
Hallelujah.
Ehe.
Nasema mstari wa 5 nasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili,
Eh. Oh. Kwa kuoshwa, kwa kuoshwa, kwa kuoshwa. Tunaoshwaje? Kwa kusaliwa.
kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Yeah. So kusaliwa kwa pili ndio kufanywa.
Upya.
Ona dada, nataka uone vile tunatafsiri hiyo. Hebu anzia penye umeanzia hapo tu kwa hiyo basi.
Nasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake,
So wokovu wetu umetokea kwa rehema yake. Ehe.
kwa kuoshwa.
Ona dada, rehema za Mungu zinaonekania wapi? Kwa kuoshwa. Haleluya.
Amen.
Yaani nataka kuona vile Paul ameleta mtiririko. So rehema za Mungu zilionekanaje kwetu?
Kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili,
Kwa kuoshwa. Ehe. So tulioshwaje? Kwa kusaliwa kwa pili.
kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Ehe. Tulisaliwaje kwa pili? Ama tulisaliwaje mara ya pili?
Kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Ni kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Haleluya. So mtu akikuuliza ulioshwaje?
Hallelujah.
Nilisaliwa mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Ulisaliwaje mara ya pili?
Kufanywa upya na Roho.
Nilifanywa upya kwa Roho. Haleluya. Kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya. Acha tuishie pale. Yesu ametukuzwa katikati yetu. Tunaweza tukasimama.